Mafundisho ya ndoa kwa vijana kabla ya ndoa. Mafundisho ya ndoa kwa vijana kabla ya ndoa. Kwa sababu ya muda, vingine sitavisema. Najitahidi kutumia mbinu za ualimu nilizojifunza nilipokuwa mwalimu, kusema mambo mengi kwa kutumia maneno machache na muda mfupi. Injili tuliyoisikia tuliyokaa tunafungua imemalizia kwa kusema kwamba wanafunzi wake waliposikia habari zile alizosema Yesu kuhusu ndoa, yaani mtu mke na mtu mume, kuishi pamoja na hao wakawa mwili mmoja, walisema kama mambo ya mtu na mkewe yako hivi, ni afadhali kutooa. Ni afadhali kutooa. Hili litupe picha kwamba ndoa ni wito. Ndoa ni wito. Si kila mmoja anaweza kuoa, si kila mmoja anaweza kuoa. Bahati mbaya, wengi tunafikiri kwamba kinachomfanya mtu aoe au aolewe ni kwa sababu sio padre, sio mtawa na amefikisha umri fulani, lazima aoe au lazima aolewe. Sivyo. Ndoa ni wito. Kama una wito wa ndoa, usioe wala usiolewe. Wengine watauliza nifanye nini sasa? Ubaki hivyo hivyo. Kuna wito wa kubaki hivyo hivyo pia bila kuolewa, hata kama si padre wala si mtawa. Kwa sababu, na nina mifano hapa mingi tu, kuna watu ambao walivamia wito wa ndoa wakati si wito wao. Wameishi maisha ya shida, wameleta matatizo huko. Baada ya kutengana wamepata mpaka na vitambi. Yaani amefurahi, amenenepa, anafanya maisha yake vizuri. Kumbe hakuwa na wito huo. Ukienda kwenye wito usio wa kwako utakuchanganya. Ukienda kwenye wito usio wa kwako utakuchanganya. Kwa jipime kwanza kama una wito wa ndoa au huna. Kama mambo ya mtu na mkewe yako hivi, ni afadhali kutooa wala kutoolewa. Ndio maana kanisa sasa. Lakini sasa tujiulize, usioe unafuta ishije? Sio kwamba uishi kwa usherati na uzinzi. Hapana. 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 Amri za Mungu zinabaki pale pale, amri za kanisa zinabaki pale pale, mafundisho ya dini yetu na maadili yake vinabaki pale pale. Pale pale. Ndio maana kanisa Katoliki kwa sababu ni makini sana. Hivi mnajua kama tuna kanisa moja? Mnajua? Kanuni ya imani inasemaje? Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki. Sasa mnaposali hapo ndio tulishawaambia msiende haraka. Watu wanasema nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Hapana. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Angalia hata kwenye misale au kwenye kitabu tunachotumia kilichoandikwa kanuni ya imani, kila baada ya moja, yaani baada ile moja kuna mkato. Moja takatifu Katoliki la mitume. Usiziunganishe. Kwa nini? Kwa sababu hizo ndizo alama kuu nne za kanisa la kweli. Ukitaka kutafuta kanisa la kweli, lazima liwe moja, lazima liwe takatifu, lazima liwe Katoliki, na lazima liwe limeanzishwa na mitume, lisianzie kwa mtu mwingine yeyote. Ndio maana kuna wengine wanaanzisha makanisa sasa hivi wameamua kujiita mitume wenyewe. Sasa mtume, wale ni mitume, sio mtume. Sio kanisa halianzii kwa mtume, linaanzia kwa mitume. Jingine lote haliwezi kuwa kanisa la kweli. Sasa watu wanasema makanisa yako wapi? Sisi tuna kanisa moja. Kanisa moja. Sasa ndio maana kanisa hili ambalo ni makini limeweka utaratibu wa kuwafundisha watu namna ya kuoa na kuolewa. Kwa sababu kuoa na kuolewa, kuoa au kuolewa au kuoa na kuolewa Haijalishi dini yoyote, ni kitu ambacho kimekuwepo karne kwa karne. Tena tunakikuta kikiashiriwa na kitabu cha Mwanzo. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 mpaka 28 utapata ukweli huo kwamba baada ya Mungu kumuumba mtu, na hata tungesoma aya sura ya kitabu hicho cha Mwanzo sura ya pili aya 18 mpaka 24 tutapata vitu vinavyofanana. Lakini baada ya Mungu kumuumba mtu, sasa hapa tunaangalia na ile sura ya pili, mtu mke na mtu mume. Mungu aliwabarikia. Mnaelewa hiyo? Mungu aliwabarikia, aliwapa baraka. Baada ya kuwapa baraka ndiye akawatuma akasema, nendeni mkazae mkaongeze ulimwengu, mkaongeze ulimwengu. Baada ya kuwabariki, baada ya kuwabariki. Kumbe swala la kuoa na kuolewa pengine na kuzaa watoto ni baraka kutoka kwa Mungu tangu kwenye uumbaji. Haijalishi ni Ukatoliki, ni Ukristo, haijalishi ni Uislamu, haijalishi ni upagani, hilo swala la kuoa na kuolewa limekuwepo kwa karne zote. Lakini si kila kuoa na kuolewa kunafanana kila mahali, kwa sababu kuoa na kuolewa ni kitu kinachotoka kwa Mungu mwenyewe, na pengine wengine hata kama hawamjui Mungu tamfahamu, ni kitu ambacho kimekuwa kama cha kijamii pia. Kanisa Katoliki linaamua kukiwekea utaratibu kwamba huyo ambaye ni Katoliki aoweje na aoleweje. Na mafundisho kuhusu kuoa na kuolewa hayaanzi wakati mtu anaisha fikiria kutaka kuoa na kuolewa. Hapana. Kanisa Katoliki linapofundisha juu ya kuoa na kuolewa, linaanza kutoa mafundisho tangu utotoni. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kufunga ndoa ya Kikatoliki anapaswa kuanza mafundisho yanayohusu ndoa na familia tangu akiwa mtoto. Kati yenu kuna ambao wenye mpango wa kuoa na kuolewa? Hebu mnyoshe mikono tuone. Aha, mlianza mafundisho lini? Mlianza mafundisho kuhusu ndoa na familia ya Kikatoliki lini? Mlishaanza? Hapo ndipo mnapofeli wale ambao hamjaanza. Ndipo mnapofeli. Wakati naanza kufundisha kuhusu mambo ya ndoa na familia, na nikawa naeleza umuhimu wa kuwafundisha watoto mambo ya ndoa na familia, watu walinizomea. Watoto, ndoa na familia, watoto. Haiwezekani. Lakini Kanisa Katoliki lina mafundisho, na Baba Mtakatifu ambaye ni mtakatifu sasa Yohane Paulo wa Pili ametuwekea kabisa na mafundisho yanaweza kufundishwa kuanzia utotoni mpaka mtu anapofunga, na mafundisho endelevu baada ya kufunga. Yapo mafundisho. Na kwa nini kanisa limeangalia kitu hicho? Kanisa linajua kwamba kuoa na kuolewa kwanza ni taasisi, na ndio kunakoanzisha familia. Lakini pia si wote watakuwa mapadri, si wote watakuwa watawa ambao hawapaswi kuoa wala kuolewa. Linajua. Linajua. Na iko uhakika. Kwa mfano, tunapokwenda kufundisha dini shuleni, tunapofundisha mambo ya miito shuleni, ukiwaambia, ukaanza kuwapanga watoto kwa makundi, unasema wanaotaka kuwa mapadri wao wananyosha. Ukienda shule zile za chekechea mpaka tutoto twa kike tunanyosha, nataka kuwa padri. Na kenyewe sababu kunyosha mkono kenyewe kananyosha. Nataka kuwa mapadri kananyosha, watu wananyosha. Wanaotaka kuwa masista kananyosha. Wengine hata wavulana, lakini sio sana. Masista wananyosha. Wanaotaka kuwa mabrother wachache, ananyosha mmoja. Sasa makatekista nikasema wewe achana na makatekista. Lakini ukiangalia kuna wengine hawanyoshi wala kuwa mapadri, hawanyoshi kuwa masista, hawanyoshi kuwa mabrother. Sasa unajiuliza wenyewe wanataka kuwa kina nani? Ukiwaambia wanaotaka kufunga ndoa wanacheka. Wanaona aibu kunyosha mikono au wanacheka. Kana kwamba ndoa ni kitu ambacho yani kama si kama cha aibu hivi, yani si wala kichukuliaje? Sisi bado subiri subiri kidogo. Lakini kwa sababu hawajui tu, ndio maana.
Mapadri, wala kuwa masista, wala kuwa mabradha, wana wito wao. Wana wito wao. Sasa sisi katika kutengeneza hii taasisi iweze kuwa ya kujisimamia, tunahamasisha mafundisho kwa wale wanataka kuwa mapadri, wale wanataka kuwa watawa, yani masista au mabradha, na wale wanaotaka kufunga ndoa. Ndio maana katika jimbo letu tumeanzisha utaratibu tangu mwaka jana tunautangaza, lakini hatujaweka sawa. Tunamsubiri mkurugenzi wa PMOS, mashirika ya kimisionari ya kipapa, ambaye ndiye katibu wa tume ya uinjilishaji katika jimbo letu, Father Msobi. Nafikiri kuanzia mwaka kesho tutaanza kuweka utaratibu sasa pamoja. Tumesema hivi, wale wote wanaotaka kuwa mapadre na wanaojisikia kwamba na wito wa kuwa mapadre au watawa, tuanze kuwafahamu mapema na tuanze kuwapa malezi mapema tangu wakiwa darasa la 5. Tangu darasa la 5. Kwa nini? Kwa sababu samaki mkunje akisha kauka. Samaki mkunje, kumbe mnafahamu. Sababu wale mtaka kufunga ndoa hamjaanza kukunjwa saa hizi. Mtakapoanza kuwakunja kwenye mambo ya ndoa mmeshakomaa, mtavunjika. Ndio maana mlipaswa kukunja tangu mapema. Kwa hiyo sisi tukasema mahali pa kuanzia tuanzie walau darasa la 5. Kwa nini? Kwa sababu huku chini ndio kule ambapo ukiwaambia unataka kuwa padri, wote wananyosha, hata wavula wasichana, hata kwa sisi hawajajitambua vizuri. Lakini kuanzia darasa la 5 tunaamini hawa wameanza kuelewa, wanaweza kuelewa walau kwamba kuwa padri kitu gani, kuwa sister kitu gani, kuwa brother kitu gani, na wito wa ndoa ni kitu gani. Walau kuanzia. Kwa hiyo waanze kupata malezi mapema. Sasa kama tutatoa, tukifanikisha hilo tunafikiria kulianza mwaka kesho rasmi, kama tutafanikiwa kuanza mafundisho hayo kwa makundi hayo, wale ambao hawanyoshi mikono kwamba hawataki kuwa mapadri, hawataki kuwa masista, hawataki kuwa mabrother, sisi tutakuwa tumewaacha. Ndio maana kanisa likasema haliachi kundi hata moja, na wale wenye wito wa ndoa hata wakiwa darasa la 5 waanze kupata mafundisho wakiwa watoto. Sasa watafundishwa nini? Watafundishwa nini? Bahati mbaya, wengi wanafikiri ndoa ni yale yanayohusiana na tendo la ndoa tu. Ndivyo wanavyofikiri. Na hapo ndipo unapopotea. Ndoa inakwenda mbali sana, kwa sababu siku ya kufunga ndoa ndiyo siku ya kuanzisha familia. Yaani familia pale unapofunga ndoa, yaani siku ile unapofunga ndoa ndipo unapoanzisha familia. Wengine wanafikiria familia inaanza baada ya kupata watoto. Wasipokuwepo sasa, watoto wasipokuja. Usipopata watoto hakutakuwa na familia maisha yote. Siku ya kufunga ndoa ndiyo siku ya kuanzisha familia. Kwa hiyo yale yaliyofundishwa yote wakati ule wa kujiandaa kwa ndoa ndiyo hayo hayo ambayo yanahusiana na familia, kwa sababu hutapata nafasi nyingine tena. Unapomwandaa mtu yeyote kufunga ndoa Katoliki, ujue unamwandaa kuanzisha familia ya Kikatoliki. Kwa hiyo lazima kipindi hicho ukitumia kufundisha yanayohusu ndoa na yanayohusu familia, kwa sababu vinginevyo utapata, ungewauliza wote, kuna wale kushafunga ndoa huko ndani, waonyeshe mikono. Sasa ukiwauliza hawa waliofunga ndoa, ukiwauliza mliwahi kufundishwa kabla ya kufunga ndoa, mkafundishwa mafundisho ya ndoa, alafu baada ya kufunga ndoa mkaitwa tena mfundishe namna ya kuanzisha familia? Hakuna. Yaani kama umekosa mafundisho wakati ule kabla hujafunga ndoa yanayohusu familia, ujue imetoka. Vinginevyo kitakachobaki ni yale mafundisho ya jumla endelevu yanayoendana na maisha ya ndoa na familia basi. Lakini ulipaswa kuandaliwa kabla, kwa sababu inawezekana huko mbele mengine yakakushinda. Mengine yakakushinda. Ndio maana lazima ujipime kama ni wito wako tangu mapema kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa sababu utakapokubali tu kufunga ndoa ya Kikatoliki, umekubali kuanzisha ndoa ya familia ya Kikatoliki. Yaani vyote vile vitu havitengani. Ukikubali tu kufunga ndoa ya Kikatoliki, umekubali kuanzisha familia ya Kikatoliki. Ndio maana maandalizi yanapaswa kufanyika pamoja. Sasa mambo yanayohusu ndoa na familia ni mengi, na pengine yapo ambayo kabla hata tujafundisha asili yenyewe jinsi tulivyozaliwa na kulelewa katika mazingira ya kawaida nimeshaanza kufundisha. Ndio maana mimi natoa mfano.
Ukichukua watoto wa kuanzia miaka miwili mitatu hapa mpaka mitano hapo, wakiwa wanacheza pamoja, watoto wa kike na watoto wa kiume. Wakati mwingine wanajitenga, wale wa kiume wanakuwa pamoja, na wa kike wanakuwa pamoja. Jaribu kuwafuatilia wanayofanya. Katika mazingira yanayotofautiana kidogo na sasa ya mijini. Mijini unajua kunachanganyikiwa zaidi. Tunafikiri tunaendelea, kumbe tunachanganyikiwa. Tunapoteza vitu vingi. Kule vijijini walau kuna nafuu kidogo. Kuna nafuu kidogo katika maana hii kwamba watoto bado wanaweza kuruhusiwa kucheza cheza nje, kuzunguka zunguka kwenye michanga, basi. Hata ile kuja kuonekana wamejichafua, wamepita huku na huku, si wamekuja nguo zimechakaa, waache ni umri wao, wala usihangaike. Sasa na watoto waache waruke ruke huko, jasho liwatoke, mna makamasi mpaka wanakuja na usingizi, waache. Ndio umri wao. Sasa mtoto amejichafua, unataka fanye nini? Ndio umri wake. Asipochafuka vile ataanza kuchafuka akiwa mzee. Unaweza ila mzee anaanza kujikusha. Hakuna wazee wanaokuta tu nyumbani wamechakaa. Wamelewa, wanarudi. Sasa walipitisha umri, wanapaswa kujichafua vile wakiwa watoto, wanaochafuka wakiwa wazee. Kwa hiyo waache vile. Sasa ukiwafuatilia utagundua, yani fuatilia wanachokifanya wale watoto. Watoto wa kiume watakuwa wanatengeneza magari ya udongo na baiskeli, wanajenga na nyumba, na ng'ombe, wanatengeneza na ng'ombe na nini. Watoto wa kike watatengeneza katoto na kukaweka mgongoni. Nani aliyowafundisha? Kwa hiyo hata usipofundisha kuna mengine watafanya. Ndio maana kazi yetu sasa kama Wakatoliki ni kuanzia pale wanapoanzia wenyewe. Kwa hiyo unajua kwamba yani hawa watoto wa kike tunajua kwamba kumbe maisha yangu nitakuwa kama mama, kama dada, na mimi nitakuwa na katoto na mimi nitakuwa na kabeba mgongoni. Unaona? Sasa anza kumuelekeza kule kule, kanisa linasemaje kuhusu kupata watoto, kuhusu kufanyaje. Basi unaanza kumuelekeza kwa sababu alishaanza. Alishaanza. Na huyu injinia wa magari naye ana kitu cha kufundishwa kwenye mambo ya familia pia, kwamba kama unataka kutengeneza gari, wanataka liwe na kwa ajili ya raha tu au kwa ajili ya biashara kusudi utunze familia. Lazima, yani unataka kujenga nyumba, unajua kwamba kumbe wewe unapaswa kuwa na nyumba. Ndio maana shangaa mila za Kisukuma nyingine ni nzuri, lakini nyingine mimi bado zinanitia mashaka. Kuna mila ya Kisukuma moja hiyo kwamba binti anapoolewa inabidi akae kwa wazazi wa mvulana mpaka miaka kadhaa ili alipie wale ng'ombe waliotolewa mahari. Hapana. Mwanaume ataungana na mwanamke na hawa wawili watakuwa mwili mmoja, wanaanzisha familia yao siku hiyo. Hawawi tena chini ya familia nyingine. Hilo linapingana na Ukatoliki na maelekezo ya ndoa Katoliki. Hawakupaswa kwenda huku tena kwenye mji wa watu kwa wakwe, ndio unakaa pale unaanza kulelewa tena upya. Hawa ni mke na mume, tunajua kwamba ni watu wazima, wanapaswa kuanzisha familia yao. Hata ile mahari inayotolewa ilibidi itolewe zawadi kwao wakaanzishie maisha. Ndio maana pande zote zilipaswa kutoa mahari. Nakumbuka nikiwa padre wa mwaka mmoja baada ya upadrisho mwaka 2001, nilianzisha kampeni juu ya mahari. Mahari kama kikwazo cha ndoa Katoliki. Maana mahari inaonekana ni kikwazo cha ndoa Katoliki. Tulianzisha kampeni na ile kampeni ilizaa matunda makubwa sana. Ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa tulikuwa tumetatua tatizo kubwa sana la watu kutofunga ndoa kwa sababu ya mahari. Tulianza kueleza mahari ni nini. Sasa mahari ni zawadi. Kweli kanisa linasemaje? Mahari ni zawadi. Ndio mafundisho ya kanisa Katoliki ni zawadi. Sasa mimi najua zawadi. Zawadi unaweza kumpangia mtu akupe kiasi gani cha zawadi? Itakuwa ni zawadi tena. Yaani ukishaanza kupangiana viwango sio zawadi tena. Zawadi mtu anatoa kile alicho nacho na kwa moyo wake. Kama anakumbushwa, kama anaonekana sio mkarimu sana, labda na vitu vingi atoe, anakumbushwa sasa. Lakini wewe kwani tajiri, ungefanya walau kidogo, lakini hawezi kupangiwa kiwango. Inaacha kwa zawadi. Kumbe tulifikia Mahali ambapo aliyekuwa na jogoo anatoa jogoo, ndio mahali. Mwenye njiwa anatoa njiwa. Si zawadi. Sasa fikiria familia au ukoo ambao hakuna hata mmoja mwenye ng'ombe. Yaani ukoo mzima hawana ng'ombe. Na huyu naye muona huyu kijana mwenyewe hata ng'ombe wala muona kwenye picha tu. Halafu namwambia ili aoe inabidi atoe ng'ombe 10. Si ng'ombe watano, si ng'ombe wawili. Yeye ng'ombe anaona kwenye picha. Ataoa kweli huyu? Sio kikwazo cha ndoa hicho. Ndio maana tukasema kama ni zawadi, mtatoa alicho nacho. Sasa unaniambia tu ng'ombe hata njiwa siwaji kufuga, mimi wewe ng'ombe nitamtoa. Uwezo wangu mwenyewe wa kupata katika maisha nikijitahidi sana ni 100,000 kwa mwaka. Sasa wewe unataka milioni 2. Ina maana mpaka nifikishe milioni 2 inabidi waniuze mimi na familia yangu ndio nipate milioni 2 tu.